Atakufa. Kifo ni halisi, na jioni ya leo nimesimama hapa kukukumbusha ya kwamba kifo sio nadharia, kifo sio falsafa, kifo ni halisi. Walionielewa waseme amina. Ayubu sura ya 14 fungu la kwanza na la pili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ndiye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Neno liko wazi ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Siku zako, siku zangu za kuishi ni chache sana, na hizo siku chache zimejaa taabu. Maisha ya mwanadamu ni kama msimu. Asubuhi ua linavyochanua ndivyo maisha ya mwanadamu yanachanua. Anapoongelea kuchanua, ukiwa kijana una nguvu, una afya kama dokta, unarukaruka, mazoezi, kujinyosha, wewe ni mwamba, unajiona uko hodari, umechanua kama ua, lakini kidogo tu unanyauka kama ua linavyonyauka mchana likipigwa na jua. Ndiyo maisha yetu. Na kuna watu hapa wamenyauka na hawajui kwamba wamenyauka. Na huko hapa, halo, nilikuwa namchunga mama mmoja. Huyu mama anajipenda. Mnawajua wale wamama wanaojipenda. Sasa ni mama alafu ni mbibi, mtu mzima, lakini anajipenda. Muda wote amevaa tu high heels tu, yuko tu hapa anapambana tu. Amepiga magauni yake, amemachisha na mkoba, amemachisha na viatu, lakini jamani amenyauka. Na ukweli ni kwamba amefanya nini? Siku moja nikamwangalia, nikamhurumia, huyu mama mbona anajitesa? Akaniambia, we pastor, we pastor, usinione hivi. Akaniambia, pastor, enzi zangu nilikuwa mrembo mimi pastor, nilikuwa piskali. Na mimi namwangalia piskali, maana unajua Waha wana msemo kwamba ukimwona mama yako amezeeka unaweza ukasema baba hakujua kuchagua. Kumbe ni mwanadamu tu amenyauka jamani.